Blaso Daniel.
Simamia TV tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi wakazi wa huku. Tunatamani kujua changamoto mnazozipitia tafadhali.
Changamoto ya kwanza nadhani aliyetangulia nafikiri ashaelezea kuhusu usalama. Yaani mimi nasisitizia hapo hapo, ningependa kujua kwamba mkuu wa wilaya kama kiongozi mwenye mamlaka kwamba anawezaje kuweka watu wasiojulikana kwamba awaweke mahala fulani kwamba waje wasimamie kutoza ushuru wa mizigo inayopita kwenye nani hizi wanaziita ni barabara za njia za panya road, sijui panya road, sijui panya road. Unaona? Sasa tungependa kujua aliweke vizuri, kwa sababu hapa usalama utakuja kuwa utatikisika, na
Na hao wakija wanajitambulisha kama kina nani?
wao wanajitambulisha kwamba wao wametumwa na mkuu wa wilaya ambaye ni mkuu wa wilaya, na sisi tungependa kujua kwamba yeye kama kiongozi wa wilaya ana mamlaka ya kuweka hata mgambo, ana mamlaka ya kumwamrisha hata polisi akaja kasimamia zoezi kama hilo hapo. Lakini tunashangaa watu wasiojulikana ndio kwamba wametumwa na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya tunaomba uliweke vizuri hili swala.
Mwaka uliopita tuliona Kabanga ilikuwa lazima vijana kwenda kujifunza mafunzo ya mgambo na walihitimu vijana wanaozidi zaidi ya 50. Pengine wale vijana baada ya kuhitimu kuna kazi yote ambayo wanaifanya?
Hawa vijana wa mgambo walipaswa ndio washughulike na hii kazi ya kulinda mipaka kwa mamlaka ya kwake, kama angekuwa ameamua kufanya hivyo. Lakini sisi tunakuwa na mashaka kwamba kweli hawa vijana wasiojulikana kwamba wameagizwa na kiongozi mkubwa kabisa wa wilaya, watu hawajapitia hata mgambo, lakini leo ndio wanakuja kuvuruga amani ya nchi yetu hii. Sasa tunahitaji kujua kwamba kweli hata yeye mwenyewe nafikiri angestahili hata kufika kijijini huko akajiridhisha kwamba na akawaridhisha wananchi kwamba hawa watu nimewasimika kwamba wafanye hii kazi, lakini bado hawana vigezo. Wana vigezo gani vya kuja kusimamia masuala kama yapo ya mapato, sijui kunyanyasa watu? Unaona, kwa sababu wapo watu wahusika, wapo polisi, ana jeshi la polisi liko chini yake, na bado kuna mgambo ambao wamepitia mafunzo, lakini watu hao hawajapitia mafunzo yote yale, wanakuja kunyanyasa watu. Tunapenda kujua, yani tunapenda kujua kabisa, yani hapa tulipo, yani hata tunawashukuru sana kuona mmefika hapa ili kwamba hili swala liweze kumfikia, hata kama hajamfikia litamfikia hata mkuu wa mkoa alitambue kwamba sisi huku kijijini tunanyanyasika, na kama kiongozi wa wilaya yeye mwenyewe alithibitishe kwamba hili swala je, linaenda kisheria, likoje, limesimamia misingi gani, ili kwamba liendelee, kwamba wananchi waendelee kuteseka kwa swala kama hili hapa.
Na pengine kuna tetesi ambazo nilisikia kwamba vijana hao wanapofanya shughuli yao, mfano amemkamata mtu labda na mifuko miwili ya sukari, anaweza kapeleka mmoja TRA, mwingine anatumia kwa matumizi yake anayojua mwenyewe. Hili ni la ukweli?
Hawafikishi kabisa. Wao wanapeleka moja kwa moja kwa manufaa yao. Anapokamata labda ni sukari, sabuni hizi za Burundi, kwa sababu hawa jamani majirani zetu, tunapohitaji huduma walishaweka wazi kwamba ni majirani wema, ni majirani wema. Sisi tukihitaji kitu tunaenda tunachukua. Kwa mfano kama sabuni unanunua, sukari unanunua, na wao wakija kwetu wananunua hivyo hivyo. Unaona? Lakini sasa imeshakuwa tofauti, wao hawatukamati kule Burundi tunapokwenda kutafuta huduma kama hizi, lakini sisi ndio tumeshakuwa sasa kwamba tunawanyanyasa sasa. Unaona? Sasa tulipenda kujua sana kuhusiana na kiongozi wetu ambaye amewaweka wao vijana kwamba aje alithibitishe, na kama hajalithibitisha ili swala litafika hata kwa wakubwa zake walitambue kwamba je, misingi ya serikali inaendeshwa kwa jinsi hii sasa hivi wanapofanya.
Ni umeishia hapo au kuna changamoto nyingine?
Changamoto mia kwangu inayonisumbua sana ni hiyo. Tunapenda tupate usalama.
Mimi nikushukuru sana. Malizia na majina yako.
Blasio Daniel.